Mimba yangu mama. Mimba yangu. Mama, mimba yangu mimi, mimba yangu mama. Mimba yangu.
Hivyo mzee, ni kwa nini huna huruma wewe? Ni kwa nini huna huruma hata kidogo? Hata chembe ya huruma. Unataka nini kwangu wewe? Kwa nini uniwe huruma? Sidhani kama ni wewe tena kumchukua mtoto wangu na mjukuu wangu. Sikutegemea hii.
Sikia Shani, huu ni utaratibu wetu, na tushakubaliana. Kila mchawi lazima atoe kafara, na wewe unajua, lakini kila ukiambiwa utoe kafara bado ulibisha. Sasa nimechukua jukumu hili kulazimisha kutoa hii kafara. Umekuwa ni mbishi kutoa kafara kwa hiari yako, na mimi nimechukua jukumu hili kutoa kafara kwa lazima.
Mimi nadhani umesahau. Nadhani umesahau. Nimepoteza watoto 6 kwa ajili ya hiyo kafara yenu. Kwa nini iwe mimi kila siku? Kwa nini iwe mimi? Inaniuma sana. Na nimeingia pasipo kujua. Kama ningejua nisingeingia.
Sikia Shani, hivi unatoa wapi ujasiri wa kunipandishia mimi sauti? Maneno yanakutoka mengi sana, unasahau kabisa kama mimi ni nani. Unasahau kama mimi ni mkuu wako. Eh? Umesahau fadhila zote ambazo nimekufanyia. Au ndio shukrani yako hiyo? Umesahau nilikutoa wapi? Na kuuliza unasahau nilikutoa wapi? Mimi nilikukuta wewe katika mazingira magumu sana. Nikakuchukua kwenda kuishi na wewe. Pamoja na kwamba familia yangu, ndugu zangu wote walikukataa, lakini mimi bado nikakuchukua, nikasema nitaishi na wewe. Vikwazo vyote ambavyo niliwekewa ndugu zangu vyote, nikasema hapana, mimi nitakaa na wewe. Umekaa na mimi mpaka umekuwa mkubwa kiasi cha wewe kuwa na familia yako. Yote nimeyasahau. Unanipiga mikwara mimi? Sauti unanipandishia kwa sababu gani?
Nisikilize mkuu, umeongea mengi sana, nimeyasikia. Umeongea mengi na nimeyasikia. Naongea yote haya kwa sababu ya uchungu. Nimebaki peke yangu, nilikuwa mpweke muda mrefu sana. Na ndio maana leo hii nakwambia, niachie mtoto wangu na mjukuu wangu, ndio faraja yangu iliyobaki, ndio faraja yangu, sina faraja nyingine. Nihurumie mkuu, nipe adhabu yoyote mimi nitaipokea mkuu, na nitaitekeleza unavyotaka nifanye mkuu wangu, lakini sio kumchukua mtoto wangu na mjukuu wangu.
Mama, watoto zako wote umekula nyama, watoto wote sita, ndugu zangu wote wamepotea. Kwa na mimi tena ndio nilikuwa nafuata, mimi na mjukuu wako. Mama, inatosha. Inatosha mama yangu, inatosha. Kwa nini lakini? Mama unanipiga sikosa lako mwenyewe.
Sikiliza, nisikilize mtoto wangu, hujui tu wewe. Ndio maana unaona uso wangu umejaa machozi. Ni kweli nimewapoteza ndugu zako, lakini sio kwa kupenda mwanangu. Kama yote angetokea, siwahi kufikiria kuingia kwenye hiki chama. Hujui historia yangu ya maisha. Naomba unisamehe sana mtoto wangu, naomba nisamehe sana mtoto wangu. Nitakwambia kila kitu. Najua kwa sasa hivi huwezi kunielewa mwanangu, lakini nitabaki kuwa mama yako. Mimi ni mama yako. Nisikilize, nitakwambia kila kitu. Sio sasa, huwezi kunielewa mwanangu.
Mama, hapana, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki.
Naahidi sitakubali, nitapambana mpaka dakika ya mwisho.
Sijui nimwambie, ila bora nimwambie ili kunusuru maisha yake na mimi nifanikiwe jambo langu. Lakini
Vipi?
safi. Shinzo, samahani sana mpenzi, kuna kitu nataka nikwambie. Shinzo, wewe ujauzito sio wako.
Yaani unazungumza nini? Unajaribu kusema nini labda? Hebu unaweza kunielezea vizuri ili nikuelewe, kwa sababu unanichanganya kichwa changu.
Najua tumekaa siku nyingi sana mimi na wewe, ila usilojua sawa na usiku wa kiza. Huu ujauzito sio wako, ila usilojua sawa na usiku wa kiza.
Unaenda wapi? Unaenda wapi nakuuliza?
Nataka kuondoka. Nimechoka kukaa katika kisiwa. Niache niondoke.
Haiwezekani. Hicho kiumbe chokibeba sio kiumbe chako, ni kiumbe chetu.
Kiumbe cha kwako. Yaani wewe mzee huna hata huruma. Kwa nini uko hivyo? Hayo ni mambo kati yako wewe na mama yangu. Mimi hayanihusu. Niacheni na mwanangu niondoke. Niacheni niondoke, naomba nipishe nipite.
Kivuka huku kitakuwa ni adui yetu. Siwezi kukubali. Rudi.
Hivyo mzee, unanitafuta nini wewe? Hivyo mzee, mbona uchoki? Mbona uchoki wewe? Masaa machache tu nilikuomba msamaha, lakini unarudia kile kile. Unajua naumia kiasi gani? Unajua mimi naumia kiasi gani? Nakuuliza. Umezamilia eh? Nakuuliza umezamilia, si ndio?
Sikia Shani, hii kutoa kafara ni utaratibu wetu, kanuni zetu, na katika ibada zetu lazima tufanye hivyo. Alafu Shani, isitoshe, huyu mtoto akiishi kwetu atakuwa kikwazo. Siwezi kubali mimi mtoto aishi, siwezi kubali mtoto azaliwe, atakuja kutupa shida, na ndio maana nimeona kuna ulazima wa kumuua. Siwezi kumwacha.
Nitoe mara ngapi kafara? Kilichobaki ni kama dhahabu kwangu. Mimi nadhani umesahau. Nadhani umesahau. Nikukumbushe kitu. Huu ni mwisho wa mwaka. Huu ni mwisho wa mwaka. Nguvu zako huwa hazifanyi chochote. Huna kitu. Huna uwezo wa chochote kufanya kile. Nguvu zako huwa zinakwisha. Na kuhakikishia hutoweza na hutofanya lolote. Nitapambana na wewe mpaka tone la mwisho.
Unajidanganya kwamba sina nguvu. Ngoja nikuonyeshe basi kama nguvu zangu bado zipo.
Kipolo kuna raha yake, ukila kipolo lazima usinzie, mtoto wa mama. Kula kipolo kuna raha yake, ukila kipolo lazima usinzie, mtoto wa mama. Kipolo kina raha yake bwana. Hii inaitwa budget. Yaani unapiga usiku na asubuhi. Maisha mjini hapa bwana, bila bajeti utoboi. Yaani bila bajeti utoboi. Lazima tupige mbili. Mbili dabu unaita, yaani unaua ndege wawili kwa ajili hilo. Jiwe moja tu. Yaani aliyegundua huu mchezo wa kula kipolo 100%. Ni mwendo wa kusevu bajeti tu. Yale masuala sio ya kula supu chapati, sisi tunayaweza wapi? Eh? Supu chapati tunayaweza wapi? Yaani hapa unaua ndege wawili kwa jiwe hilo moja. Kwa nusu usiku asubuhi. Wamemaliza shughuli yani. Sisi nimeweka viazi viwili humu ndani humu. Huu mchezo ndio ishaanza eh? Ah, jamani, eh? Yaani hata kiazi mimi sijagusa, nyewe mmeshapita nacho. Ah, hayo sio mambo hayo. Yaani huu mtaa huu, mama mwenye nyumba atakuwa na misukule tu humu ndani. Yaani sio bure. Yaani mtu usiweke kitu, yaani unakuta Jesus. Ah, sasa hii imezidi. Hii imezidi. Ah, huu mtaa kiboko huu. Haki ya Mungu, huu mtaa kiboko. Yaani mpaka kipolo mtu mnakionea donge kipolo. Mimi nimekiona tangia jana, niamke asubuhi nipige kipolo. Ah, sasa hivyo tutauana jamani, kama mpaka kipolo tunakabiana kama hivi. Sasa sikiliza, njoo chukua na chupa ya chai. Nasema hivi. Sio kipolo tu, njoo chukua na chupa ya chai. Mimi imeniuma. Sawa? Njoo malizia kabisa na chai hapa. Manake mmezidi. Mtu asitoe kitu. Tena kipolo ingekuwa pilau fresh ingekuwaje? Eh? Kipolo tu na tunatolea macho. Yaani kunijia mimi tu kila siku. Ah. Yaani na chupa umechukua kweli mpaka na chupa umechukua kweli. Ah. Tutauana na njaa kama kwa mtindo huu tutauana na njaa. Huyu mama mwenye nyumba anafuga misukule nini humu ndani? Itakuwa misukule. Hapa mwisho wa siku nitaijua mpaka mimi sasa.
Nacheka kwa dharau. Ah. Uchawi raha sana, yaani hakuna kitu kizuri kuwa kama mlimwengu. Hautumii nguvu nyingi, yaani unakula bila kutoka jasho. Huu ndio ulimwengu wenyewe. Uchawi raha sana. Nacheka kwa dharau. Mchana nimemaliza, asubuhi naponisha unga, kituo kinachofuata usiku kwa wake zenu. Kazi inaendelea.
Oh, manetu Black.
Ah, wewe unamuita Black, mimi hujaniona au?
Mimi namtaka Black.
Huyo Black unayemuita mimi si ndo mwanamke wake?
Wewe Black.
Hayupo.
Wewe Black.
Chado, sihitaji utembee na mwanaume wangu, maana utamfundisha ukibaka wako. Sitaki kukuona, maana huu mtaa wote wanajua wewe ni kibaka.
Ndio unajisikia unavyoongea vile kweli.
Ningekuwa sijisikii basi nisingekuwa natoa matamshi. Sitaki kukuona una
Ah, wewe usiongee kama hivyo wewe. Unaongeaje kama hivyo wewe? Unaongeaje wewe? Unaongeaje? Unachukulia mimi white au? Unaona cheupe? Unaona cheupe?
Wangu sikia. Mimi ndio mwisho wangu hapo, huko mimi sifiki.
Oh, god damn yo shit my man yo. Mimi siishi hapa. Mimi naenda kule kisiwani bro.
Sawa, mbona mwisho wa daraja sisi? Mwisho wa daraja sisi. Sisi huko si ndio mwisho wetu. Sisi unajua tuende mtaa huo, mtaa mnaujua vizuri. Huo mtaa huo mjomba.
Oh no case bro. Listen. Unajua mimi wewe nimekuokoa tu, naokoa Tanzania. Ningetoka Marekani na ndege kutoka Marekani mpaka kule kisiwani kwa rafiki yangu Rackson. Lakini wewe nakusaidia yo bro.
Blaza, sio hiyo blosu nani blaza, sisi bodaboda wote mwisho tu hapo kwenye daraja. Mwe daraja hili ukishapandisha hapo juu pamoto blaza, huko juu mtaa ni mbaya.
Oh boy, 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 boy.
Kwa mwisho sisi hapa.
Nimekupa $200, goddamn.
Dola 200 sio tija mjomba. Hata kama ungenipa dola 300 ipite kule juu, mtaa mbaya kaka.
Oh shit, Tanzania, yo my niggas.
Sema sawa, unanichanganya mjomba. Ah, baridi, okay ni.
Okay. Lakini nimekuchukua na kusaidia maisha, una njaa goddamn.
Njaa nini wewe ndo una njaa mjomba? Mwisho hapa, huko mimi siendi. Siendi. Unataka unipe dola 200 siendi huko. Mwisho hapa. Mimi nageuka mjomba.
Oh shit.
Wewe sema ushi. Baba mimi ndo mwisho hapa, siendi huko juu.
Okay, okay.
Okay, yeah.
Oh. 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 Oh, wow! Oh, wow, this is amazing! Whoa, this is Africa! Whoa! Oh, oh, look that, mommy, my nigga. That's tree, bro. Foresti. Look at my coconut tree, bro. Oh, this is looking like beach. Like beach and dance, jiggy, jiggy, dancing, bro. Oh, this is amazing, Tanzania. Kikweli nimependa yo niggas. Nikitoka hapa Tanzania, nataka niende Las Vegas, bro. Niende Las Vegas nikatalii kule nikaenjoy yo my niggas. Nikitoka kule, niende casino Miami, my man. Niende nikajigi jigi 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 yo niggas. Oh. And nice snitch, bro. Let's take my photo. I'm going online. Black America. B.O.B. Hey, online American. It's me, Black America. It's me, Brand. American TV, yo. Hey, oh, this is my video, bro. Oh, what the fuck? Yo, pussy. What is this, bro? What the bitch? What the pussy? Oh, God damn. That's bullshit, my man. Oh, yeah. Tanzania is so beautiful. This is amazing, yo, my man. Oh, yes, it's a beautiful, my man. Yeah. Oh, what this, my niggas? Oh, shit, nigga. Oh, okay. Tanzania. Kuna vampire, my nigga. Usije kanibaka, my man, ukanjigi jigi. Oh, God damn.
Like this. Okay, I'm chillax now, peace. Ooh. Okay. Yule chiga alafu ni just turn around, bro.